Swali ambalo wanauliza linaelekea ex-pastor Kaman Sulaiman. Wanauliza, wakati ulikuwa ex-pastor uliamua kuingia Uislamu ni kwa sababu gani?
Wanaenda wamekwepa,
Mulikuwa mnaimba kanisani, kwa nini hivi hauimbe tena? Hii swali inaelekea we mwenyewe ujibu swali, si langu. Kamata.
Haya, tungeomba watu watulie, tunaomba watu watulie hapa mbele ya sisi kwenda kujibu maswali. Hiyo swali tunaomba watu watulie, na mwenye ana nia ya kuimba anaweza kwenda nje, inaweza kuwa vizuri sana.
maana wapasta wao wamekwepa.
Swali takbir.
Allahu Akbar!
Nadhani kila mtu anaona vinabaki wazi,
Wenyewe wamekimbia, hakuna mtu amewakimbia.
viti vinabaki wazi.
Wazi.
Katika mkataba yetu hatukupana ruhusa mtu aondoke mbele dakika saa 12 haijafika.
Wenyewe wameogopa.
Wanajisimamia wenyewe, wanaenda.
Takbir!
Kwa hivi nataka Waislamu wanyamaze, hati nataka Waislamu munyamaze. Mtu kusimama bila kumfukuza, Biblia inasema nini? Methali 28:1-2.
Mithali 28:1-2 inasema, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu.
Sema waovu
Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu. Mmeona
Aha.
wenyewe wanaogopa.
Kwa hiyo swali yangu wananiuliza, nilikuwa pastor, kwa nini tena mimi siimbe? Ndugu zangu mko hapa, wanani wanampenda Yesu? Wanani wanampenda Yesu? Takbir!
Allahu Akbar!
Mtu mwenyewe iko hapa, mtu iko hapa, ana wimbo moja tu. Wananiuliza nakuwa Muislamu, kwa nini siimbe tena? Mtu mwenye iko hapa ana wimbo moja tu. Leo sikuwa na nia ya kuzungumza, lakini nazungumza. Ana wimbo moja tu yenyewe Yesu aliimbaga. Haya, tuimbie hayo hapa.
Akuje. Maana
Mtu kama iko na wimbo moja tu yenyewe Yesu aliimbaga, Yesu aliimbaga, acha imbe hapa.
Maalim hawezi patikana, mapasta wao wamekimbia.
Hakuna. Kwa hiyo kitu kilimleta Yesu sio kuimba, ni kitu gani? Marko 1:38.
So, anasema mwenye analeta nyimbo ya Yesu njoo huyo.
Hey, haya.
Akuje, Yesu aliimba.
Takbir!
Allahu Akbar.
Yeye anakuja kutuimbia mwimbo Yesu aliimbaga.
Yeye ndiye anakuja saidia mapasta wamekimbia.
Aha, tulia.
Kwa heshima zako.
Asikuwe haraka kwa kusirika sirika. Ni Yakobo 1:18. Yakobo 1:18 inasema nini?
Yakobo
1:18.
1:18 Yakobo inasema, basi kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama liumba la viumbiko vyake.
Aha. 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 Ah, tulia. Kwa hiyo ndugu zangu na ndugu wangu huyu nataka aelewe swali yangu. Mimi namwalika hivi aje hapa atuimbie nyimbo Yesu aliimbaga. Hiyo ndiyo swali yangu. Ngwio.
Karibu. Mapasta wamekimbia, utafanya nini?
Haleluya.
Amen.
Mimi jina langu Yoshua na ningelipenda nikuwe na wakati kidogo nauliza. Okay, mimi swali ambao mimi nakuja kujibu, wamesema mtu mmoja ashimame aseme wimbo ambao Yesu mwenyewe aliimba.
Aimbe, hapana asiseme, aimbe.
Nataka ndugu yangu aelewe swali. Sikia, sikia. Mathayo 5:37.
Mathayo 5:37.
Mathayo 5:37 inasema ikishuhudia ya kwamba 5:37
Sikia ile andiko. 5:37 inasema nini?
inasema, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo au sio sio.
Ehe. Ehe. Maneno yenu yawe ndio, ndio au sio. Hiyo ni kweli ya Biblia. Sasa mimi nakuuliza hivi, sikukuita uje useme, mimi nakuita uniimbie nyimbo moja tu yenyewe Yesu aliimbaga.
Mobutu alisema Mobutu oye? Hapana. Watu ndio walisema Mobutu oye. Okay, Yesu ni mfalme.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mimi nilikuwa nadhania huyu ndugu yangu atakuja kuimba mwimbo Yesu aliimba. Anakosa nyimbo, anasema nini? Mobutu alisema oye.
Orsi
Yesu alisema nini? Yesu alisema hivi, hapa ndugu yangu, hapa hakuna mambo ya Mobutu. Hapa tuko kwa maneno ya Mungu. Yesu alisema umupe Kaisari iliyo yake na Mungu iliyo yake.
yake.
Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa pastor na nilikuwa naimba sana hapa Goma. Nilikuwa naimba hapa kukanisa Methodiste ini. Kuimba iko njo limuleta Yesu.
Na wapasta wengine wanakujua wametoka hapa.
Na nilikuwa naimba sana. Nionyeshe kidogo. Nionyeshe kidogo.
Onesha.
Nionyeshe kisi nilikuwa naimba.
Onesha.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kumisa Nzambe malamu Nzambe azali. Oh, kumisa Nzambe malamu Nzambe azali. Malamu. Oh, Yawe na biso, Yawe. Yawe, Yawe na biso, Yawe.
Yawe.
Yawe. Kumisa Nzambe malamu. Hiyo ni kitu nilikuwa naimba.
Aha, watu hawajaona vizuri.
Aha.
Imba tena.
Ay, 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 ay. Palikuwa mwimbo ingine nilikuwa naimba. Palikuwa nyimbo nilikuwa naimba.
Hiyo hiyo.
Goma yote inajua ile nyimbo. Bwana akamwambia Musa, sema, sema na wale wana wako wote, wote wana wa Israeli, gisi gisi nilivyokuambia ewe Musa. E Musa mama jenge. E Musa mama jenge.
Takbir! Allahu Akbar.
Hiyo ni kazi nilikuwa nafanya.
Ndio.
Nilikuwa naimba ndani ya kanisa, nilikuwa nahubiri ndani ya kanisa, lakini nataka nifundishe watu. Naenda sasa kuwafundisha. Kuna andiko moja yenye watu wanashimamia eko hapa. Watu mko hapa, kama mtu iko na andiko moja tu yenye Mwenyezi Mungu anasema muniimbie mimi Mungu, anioneshe. Hakuna. Lakini watu wanasoma wapi? Watu wanasoma katika Zaburi. Hiyo Zaburi sio Mwenyezi Mungu aliamurisha, lakini ni Daudi. Daudi nyuma ya kuamrisha watu kuimba, Mwenyezi Mungu akamjibu Daudi kwa kuamrisha watu kuimba. Haikuwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mwe wa Kristo wa ndugu zangu, muko wa Kristo, muna amri 10. Kuimba ni amri ngapi ya Mwenyezi Mungu?
Amri ya 11.
Kuimba ni amri ngapi ya Mwenyezi Mungu?
11.
Ya 13. Na wako na 10. Na inakosa, sio amri. Mwenyezi Mungu anamjibu Daudi nini? Fungu la Amosi 6:5.
6:5.
Sikia jibu ya Mwenyezi Mungu mbele ya Daudi sasa. Amosi 6:5.
Amosi 6:5.
Aha.
Ninyi mnaoimba
Nyinyi mnayoimba
nyimbo za upuuzi.
ni nyimbo za upuuzi. Takbir.
Allahu Akbar.
Rudia kwa andiko.
Ninyi mnaoimba.